Tunaanza na tanzia na ni kwamba hali ya majonzi na huzuni imetanda katika kijiji cha Kabocha, eneo bunge la Kabete, baada ya mama mmoja na wanawe watatu kuangamia baada ya moto kuteketeza nyumba yao usiku wa kuamkia leo walimokuwa wakilala. Wakizungumza baada ya tukio hilo, majirani wamesema licha ya kwamba askari wa zimamoto walifika, walikuwa wamechelewa kuuzima moto huo na hivyo ukasambaa kila mahali.
Tulipata hii janga ya moto ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambapo wakati tulikuja na tukakuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college, hao wengine walikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya 5. Tulikuja na zima moto, lakini moto ilikuwa tayari imezimwa na wananchi. Ingawaje tulikuwa na changamoto ya kufikia pahali nyumba ilikuwa, kwa sababu ni pahali ambapo iko ndani sana, lakini tulijaribu ile yote tungeweza ndio tuweze kusaidia.
Nimekuta nyumba imechomeka mpaka yote ikaisha na imebomoka, na nikaangalia shughuli za polisi kwa sababu walikuwa wamefika kitambo, na nikaona wakichukua miili. Baadaye tukafuata hiyo miili mpaka kwa mochari. Sasa ile mambo nimeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tabua. Lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutabua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Sisi tunaona sio gasi ilisababisha moto, kwa sababu gasi ililipuka moto ukiwa umewaka. Kwa hivyo moto ndio ulianza mbele, gasi ikalipuka kwa ajili ya moto.
Na washukiwa wawili wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo wameteketezwa kiasi.